Fuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Wote tunatambua tabu anazozipata mama katika kumlea mtoto. Ataaba mutawasila, ni tabu ambazo zenye kufuatana, wa aujaa mutalahiqa, na maumivu ambayo yanafuatana, wahnan ala wahnin wa dha'fan ala dha'fin. Na pengine katika zama hizi tuna mtihani mwingine tumeupata, nasalullah salamata wal afia. Ikitokea pengine kijana akawa na istiqama kidogo, akajaliwa kujua kidogo katika dini, wazazi wake hawana thamani tena. Wazazi hawana thamani tena, watakuwa ni makafiri hao, hawana muamala mzuri. Lakini haya ndio mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anahusia kwa wazazi, anawahusia watoto kwa mzazi ambaye ni mshirikina, anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mzazi ambaye ni mshirikina uishi naye duniani kwa wema. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezieleza haki za wazazi kwa namna ya msisitizo mkubwa sana. Tukirudi katika WASIA WA LUQMAN, katika mambo ya pekee yanayoufanya WASIA WA LUQMAN uonekane ni wa pekee ni kwamba Luqmani al-Hakim katika kumuhusia mwanae alimfungamanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, muraqabatullah. Anamlea na kumuhusia mwanae kumfungamanisha na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kama sisi tunavyowalea watoto wetu kwa kuwafungamanisha na ashbah, kuwahofisha. Unaweza ukakuta baadhi ya wazazi, waangalieni akina mama, akitaka kumkanya mwanae au kumhofisha katika jambo, aidha atamhofisha na jinamizi, atamhofisha na paka, na kwa wazazi ambao ni wakali atamhofisha na baba yake, hamhofishi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine mtoto huyo ameshafika marhala tamyiz, ni mtu anapambanua, anajitambua. Mlee mwanao katika kumfungamanisha na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasikilize maneno ambayo Luqmanul Hakim anamwambia mwanae kuhusiana na akhlaqi, alafu angalie akhlaqi za vijana wetu, akhlaqi za jamii, ashababu annashia wakoje na akhlaqi hizi. Akamwambia, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ibadallah, يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل آمرا بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, Na kuhusieni kadhalika nikihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba ya Ijumaa iliyopita tuliangalia wasia wa Luqmanul Hakim. Tukasema katika mambo ambayo ni ya msingi watu kukumbushana na kuhusiana ni kukumbushana juu ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhimizana katika kuyazingatia na kuyatekeleza. Kadhalika kukumbushana makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukumbushana au kuhimizana katika kuyaepuka makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tukasema miongoni mwa visaidizi au katika mambo yanaweza kutusaidia katika hilo ni pamoja na kuyarejea masimulizi aliyotusimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu Qur'an juu ya visa na habari za wajawema waliotangulia, yale ambayo ni mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia katika kitabu chake kitukufu. Miongoni mwa hayo ni habari za Luqmanul Hakim. Tukawa tumeangalia wasia wa kwanza aliyomuhusia mwanae alipomuhusia juu ya haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutokumshirikisha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha katika hutuba ya leo, tutaendelea na huu wasia wa Luqmanul Hakim. Allah Tabaraka wa Ta'ala wakati akielezea wasia wa Luqman al-Hakim akatuelezea kuhusiana na haki za wazazi wawili. Wanasema wanazuoni kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha haki kubwa na nafasi kubwa waliopewa wazazi ni kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambatanisha haki zake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akaziambatanisha na haki za wazazi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kwa hakika tukamuhusia mwanadamu, tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili, yani kuwatendea wema. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwataja wazazi wawili akataja haki ya mmoja katika wazazi wawili ambaye biidhnillahi mazungumzo yetu yatajikita hapo. Akataja haki ya mama, akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama yake amechukua mimba yake, ujauzito wake, tabu juu ya tabu, dhiki baada ya dhiki na shida baada ya shida. Wafisaluhu fi amain, mpaka kuanzia katika ujauzito wake mpaka kuzaliwa kwake mpaka kuachishwa ziwa ndani ya miaka miwili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuhusia mwanadamu, anamwambia anishkurli, hebu elekeza shukurani zako kwangu mimi Mola wako, wali walidaika, kadhalika shukurani zako zielekeze kwa wazazi wako wawili, ilayya almasir. Elekeza shukurani zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni pamoja na kuwashukuru wazazi wako wawili, lakini ukitambua kwamba utarejea kwangu. Ilayya almasir, utarejea kwangu, utasimamishwa mbele yangu, nitakuja kukuuliza kunako haki za wazazi wawili ulizitekeleza namna gani. Ndugu zangu katika iman, kama nilivyotangulia kusema kwamba tuzingatie tu ala wajhi alkhusus wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwa mwanadamu, kwa mtoto, Na sisi wote hapa ni watoto, hata kama tunaitwa pengine baba, lakini pia ni watoto kwa sababu tunao wazazi. Haki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza juu ya wazazi wetu, hasa upande wa mama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Wote tunatambua tabu anazozipata mama katika kumlea mtoto. At'aban mutawasila, ni tabu ambazo zenye kufuatana. Wa auja'an mutalahiqa, na maumivu ambayo yanafuatana. Wahnan ala wahnin wa dha'fan ala dha'fin, uchovu juu ya uchovu, tabu juu ya tabu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haki tatu, amemtaja mama katika haki tatu kama alivyomtaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ametaja al-umuma, akataja alhamlu, akataja ar-radha'atu war-ri'aya. Ametaja umama, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, akataja hali ya ujauzito na tabu anazozipata mwanamama katika hali ya ujauzito. Akataja pia radhaa pale aliposema wafisaluhu fi amain. Yote haya ndugu zangu katika iman, juhudi hizi na tabu hizi amezitoa mama kwa mtoto wake, hali ya kuwa ana mapenzi, pengine anaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuombea huyu mtoto wake. Ndugu zangu katika imani, mama anapokuwa akimlea mtoto na kumhangaikia na kumhudumia, anafanya yote haya kwa huruma na kwa upendo mkubwa na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto wake huyo akue. Lakini bila aks, sisi baada ya kukua kwetu, ndugu zangu katika imani, ikitokea pengine imefikia wazazi wetu wamekuwa katika utu uzima, tunawahudumia wazazi wetu, lakini katika mazingira pengine ya kulalamika. Unaweza kweli ukawa unatekeleza haki, unamhudumia mzazi wako, anaugua unampeleka hospitali, unamlisha, pengine umefikia hatua unambeba, unamuosha, lakini ndani ya nafsi ile ihsas, zile hisia ulizonazo haziwi sawa na hisia anazokuwa nazo mzazi kwa mtoto, haziwezi kuwa sawa. Bali wengine hufikia mtu akasema, bora mzazi wangu sasa hapa alipofikia angelikufa, tumechoka, bora angekufa tukapumzika na yeye akapumzika. Lakini ndugu zangu katika imani, mama au baba au wazazi kwa ujumla wanapokuwa katika kumhangaikia mtoto wao au watoto wao, inakuwa ni katika hali ya shafaka na huruma iliyopindukia, lakini kadhalika wakiwa na hamu na tamaa ya kuona mtoto wao anakuwa. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu hiyo, endapo mtu atataka kutekeleza haki za wazazi kama inavyotakiwa, hasa hasa haki ya mama, basi na aangalie ni tabu kiasi gani alizozipata mama na mzazi, lakini kadhalika ilikuwa tabu hizi anazipata, anazipokea katika sura gani? Anazipokea katika sura ya kulalamika au anazipokea katika sura ya kuridhika na kufurahia, bali na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto wake huyo awe ni mwenye kukua. Kwa hiyo mwanadamu, mzazi, mtoto pindi anapoyazingatia haya inakuwa ni msaada mkubwa sana katika kusimama kutekeleza haki za wazazi wake wawili, na hasa kadhalika kama aya ilivyomalizia ilayya almasir, atakapokumbuka kwamba iko siku atasimamishwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuulizwa masala khasa juu ya haki za wazazi. Achilia haya yote aliyokufanyia na tabu alizozipata kwa ajili yako upate kukua, lakini wakati unapolipa ihsan na kuwatendea wema wazazi wawili, ipite katika akili yako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala iko siku atakusimamisha upate kujibu juu ya haki za wazazi. Ndugu zangu katika imani, taamalu hadhihi alwasiya, uzingatie wasia huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wazazi, jinsi haki za wazazi zilivyokuwa kubwa. Wasia unazungumzia juu ya wazazi ambao fima law kanu mushrikin, wazazi Ikitokea la qadar Allah wakawa ni washirikina, Allah anakuhusia bado uwatendee wema. Anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Hawa ni wazazi ambao ni washirikina, watakapokuhamasisha, wakakulazimisha, wakakutenza nguvu katika kumshirikisha Allah, kadhalika inaingia katika kumuasi Allah, katika maasiya, katika fusuq na fujur. Watakapokutenza nguvu, Allah amesemaje? Hakusema fa'uqahuma, wafanyie ubaya, wajibu vibaya, achana nao, ni makafiri hao. La, akasema fala tuti'huma, usiwatii, lakini katika haya ya maasiya. Alafu ukafuatia wasia wa sahib dunia maarufa, lakini duniani hapa ishi nao kwa wema, tekeleza haki zao, pamoja kwamba ni makafiri, pamoja kwamba ni washirikina, lakini wana haki. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, uishi nao hapa duniani kwa wema. Ndugu zangu katika imani, hawa ni wazazi ambao ni washirikina. Sikwambii mtoto kwa mzazi wake ambaye ni Muislamu, ni mtu wa swala, ni mtu wa imani, ni mcha Mungu, ni mwema, nahsabuhu kadhalika wallahu hasibu. Lakini muamala wa baadhi yetu kwa wazazi wao, na pengine katika zama hizi tuna mtihani mwingine tumeupata, nasalullah salamata wal afia. Ikitokea pengine kijana akawa na istikama kidogo, akajaliwa kujua kidogo katika dini, wazazi wake hawana thamani tena. Wazazi hawana thamani tena, watakuwa ni makafiri hao, hawana muamala mzuri. Lakini haya ndio mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anahusia kwa wazazi, anawahusia watoto kwa mzazi ambaye ni mshirikina, anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mzazi ambaye ni mshirikina uishi naye duniani kwa wema. Wema huu kusaidia upate kumlingania. Siku za karibuni, kwa wale ambao wanaangalia katika mitandao, nilipata kuona maktaa moja, clip moja ya mtu mmoja katika mutatarrif, watu ambao wamekuwa na afkari za kikhawarij. Alikuwa anahojiwa na mwandishi mmoja wa habari, anasema alikuwa akizungumzia nchi yake kwamba ni nchi ya kikafiri. Kwa nini? Kwa sababu viongozi na wanazuoni wa nchi hiyo ni nchi katika nchi za Kiislamu, kwamba hawaamrishi mema na kukataza mabaya, hawazuii munkarati zimeenea. Kwa hiyo wote ni makafiri, daula ni kafiri, viongozi ni makafiri, wanazuoni wake wote ni makafiri. Yule bwana anamuuliza, kwa hiyo utakuwa umebakia hata wazazi wako? Anasema hata wazazi wangu ni makafiri. Kwa hiyo umebakia wewe tu? Anasema naam, nimebakia mimi ndio Muislamu, kwa sababu mimi ninachukia na nasiridhii na sikubaliani na haya yanayofanyika. Msimamo huu, ndugu zangu katika imani, umepelekea, habari hizi mtakuwa mnazijua kwa sababu ziko dhahiri katika mawaki za internet. Imepelekea mtu mmoja amewaua wazazi wake kwa sababu tu ni makafiri. Amemuua, nafikiri kuwa ni ami yake, amemuua kwa kumchinja ami yake kwa sababu ya misimamo kama hii. Yuko wapi huyu na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa? Sikwambii kwamba yeye pengine ni katika makafiri mushirikina, lakini tu kwa sababu ya muono wake amemuona pengine haendi katika yale anayoyaona yeye ndiyo sawa, lakini ni mtu ambaye Muislamu anaswali swala tano. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza haki za wazazi kwa namna ya msisitizo mkubwa sana. Tukirudi katika WASIA wa LUQMAN, katika mambo ya pekee yanayoufanya wasia wa Luqmani uonekane ni wa pekee ni kwamba Luqmani al-Hakim katika kumuhusia mwanae alimfungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, muraqabatullah. Alimfungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba awe ni mwenye kumwogopa Allah fi sirri wal alan, kwa siri na kwa dhahiri. Asiwe ni yule mwenye kumwogopa Allah anapokuwa mbele za watu, wa idha khala bimaharimillahi yantahikuha, na anapokuwa baina yake na nafsi yake anakuwa ni mtu mwingine kabisa.
Bali alikwenda ndani zaidi Luqmani akamwambia kwamba vyovyote vile atakavyojitahidi mtu mkosefu mwenye madhambi dhalim kuficha makosa yake na dhulma yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataidhihirisha. Akamwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi yati biha Allah. Anamlea na kumuhusia mwanae kumfungamanisha na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kama sisi tunavyowalea watoto wetu kwa kuwafungamanisha na ashbah, kuwahofisha. Unaweza ukakuta baadhi ya wazazi, waangalieni akina mama, akitaka kumkanya mwanae au kumhofisha katika jambo, aidha atamhofisha na jinamizi, atamhofisha na paka, na kwa wazazi ambao ni wakali atamhofisha na baba yake. Hamhofishi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine mtoto huyo ameshafika marhala tamyiz, ni mtu anapambanua, anajitambua. Mlee mwanao katika kumfungamanisha na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Luqman al-Hakim kumwambia mwanae, innaha intaku mithqala habatin min khardalin, e mwanangu, tambua kama itakuwa kuna kitu kidogo sana mfano wa punje ya khardal, fatakum fi sakhra, kikawa kiko ndani ya jiwe mwamba, au fi samawati au fil ardh, au kikawa ni kidogo sana lakini kiko mbinguni au ardhini, yaati biha Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakileta kitu hicho. Ndugu zangu katika imani, hadha tambihu lilabai walmurabbin, hii ni tambihi, ni uzinduzi, ni kutanabaishwa sisi ambao ni wazazi na walezi kwamba tuwalee watoto wetu katika kuwafungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwahofishe na Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwahofishe na vitu ambavyo vitakuwa havijengi akida zao. Mtoto ukimhofisha na mzazi, kama mzazi hayupo anajua hakuna rakaba, hakuna anayeniona kwa sababu baba hayupo. Ukimhofisha na kitu kingine, ina maana uoga wake utakuwa umefungamana na hicho. Lakini utakapomfungamanisha na Allah, akiwa peke yake, akiwa mbele ya watu, atakuwa ni mwenye kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani mtakuwa mnafahamu kisa cha binti mmoja ambaye zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mama mmoja alikuwa akimwambia mwanae, anamwamsha mwanae. Umar ibn al-Khattab alikuwa na tabia ya kufanya doria usiku. Akitembea siku moja usiku, akasikia mama akimuelekeza mwanae kwamba amka uchanganye maji na maziwa kabla hakuja pambazuka watu wakaona. Yule mtoto kwa sababu alikuwa amelelewa malezi ya kufungamanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya umma inna amira almu'minina naha an dhalik, mama, Amiri almu'minina amekataza masala ya ghish. Kwa hiyo unaponiambia nichanganye maziwa na maji ili tupate pengine kipato kikubwa, Amiri almu'minina amekataza muamala wa ghish. Mama akamwambia inna amira almu'minina la yarana, Amiri almu'minina hayupo, hatuoni. Mtoto akamjibu akamwambia in kana amirul mu'minina la yarana farabbu amiril mu'minina yarana. Ikiwa amirul mu'minina hayupo hatuoni, lakini Mola wa amirul mu'minina anatuona. Hizi ndio faida ndugu zangu katika imani za kumfungamanisha mtoto katika kumlea, ukamfungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ibadallah, usikum thaniyatan bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, Luqman al-Hakim akaendelea katika kumuhusia mwanae, akamuhusia katika jambo ambalo ni adhim, akamwambia ya bunayya aqimis salah wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ya bunayya aqimis salah, Ewe mwanangu, simamisha swala kwa utaratibu aliyoutaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wakati wake, kwa nguzo zake na masharti yake. Wa amur bil ma'ruf, na uamrishe yaliyokuwa mema. Wanha anil munkar, na ukataze yaliyokuwa maovu. Inna dhalika min azmi al umur, hakika haya mambo ni katika mambo yenye kuchukuliwa azma. Ndugu zangu katika imani, Luqmanul Hakim katika kumuhusia mwanaye katika swala la kuamrisha mema na kukataza mabaya, wanasema wanazuoni, rajaa an yufida al-akharin, malengo yake na makusudio ilikuwa ni kwamba aweze kuwasaidia wengine, awe ni insan nafi'an aina makan, awe ni mtu ambaye ni mwenye manufaa popote anapokuwa. Lakini kadhalika katika faida nyingine ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, ili asiweze yeye kuathirika na rufaka usu, marafiki waovu. Kwa kawaida rafiki anaathirika na rafiki mwenzie. Ukiwa na rafiki tariku sala na pengine ikawa kuna kheri fulani unaipata kwake, wallahi unaweza ukasikia adhana, lakini kwa kuwa rafiki yako haswali na wewe hutaki kumuudhi, utajipa matumaini muda bado upo, mtaendelea na laghu fulani au kuna jambo lake fulani. Ndani ya nafsi utakuwa unajiridhisha kwamba muda bado upo, muda unakwenda, nafsi inauma, unauona muda unakwisha. Lakini kwa sababu tu rafiki yako si katika marafiki wema, muda utakwenda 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 mpaka muda wa swala utakwisha. Lakini utakapokuwa na rafiki ambaye ni mwema, ni yule ambaye utamsaidia katika mema na yeye kadhalika atakusaidia katika mema. Kwa hiyo swala la kusimamisha swala tano, wasia huu ndugu zangu katika iman ni katika wasaya ambazo inatakiwa tuzishikilie. Lakini lilasafi shadid, familia nyingi za Waislamu leo hii ni familia ambazo ni mushakkal. Baba anaswali, mama anaweza kuwa haswali kabisa, na baba ameridhika na hali hiyo. Au baba na mama wanajitahidi wanaswali, lakini watoto hawaswali. Wanakaa meza moja, wanakula pamoja. Ukimwambia mzazi anasema unajua bana, watoto wa siku hizi, unajua bana, mimi nimeshasema sana, nimechoka, shauri yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hutuba yangu, Luqman al-Hakim akamuhusia kadhalika mwanaye upande wa akhlaqi, ambao ndio msiba mkubwa tulionao sasa hivi. Upande wa akhlaqi. Yasikilize maneno ambayo Luqmanul Hakim anamwambia mwanaye kuhusiana na akhlaqi, alafu angalie akhlaqi za vijana wetu, akhlaqi za jamii, ashababu annashia, wakoje na akhlaqi hizi. Akamwambia, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala tusair khaddaka linnas, usiwatazame watu kwa kuwadharau na kuwabeua. Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha, wala usitembee katika ardhi kwa maringo na kujikweza. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, au inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala, tambua mwanangu, hawapendi wenye kujifaharisha, wanaotembea katika ardhi kwa maringo na kujikweza. Kisha akamwambia waqsid fi mashika, shika mwendo wa sawa sawa, ukitembea tembea sawa sawa. Waghdud min sautik, unapozungumza na watu inamisha sauti yako. Inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika miongoni mwa sauti zilizokuwa mbaya kabisa ni sauti ya punda. Kwa hiyo Luqman al-Hakim akamuhusia mwanae alla yatakabbara ala nnas, Asiwafanyie watu kibri, wala yamshi bainahum musta'liyan alaihim, wala asitembee kwa watu hali ya kuwa anajiona anajikweza, aidha kwa nafasi yake, kwa cheo chake, kwa mali yake, kwa sababu yoyote ile. Usitembee kwa kujikweza. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya wasaya au ni baadhi ya machache ambayo yanapatikana katika wasia wa kina kabisa wa Luqmanul Hakim akimuhusia mwanae. Jadirun bina ayuha al-aba wal murabbun an natamassaka bihadhihi alwasaya alhakima wa an nurabbi alaiha abnaana. Tunawajibika ndugu zangu kushikamana na wasaya kama hizi. Nilisema katika khutba iliyopita kwamba unaposoma Qur'an maeneo kama haya, japo Qur'ani yote inahitaji tadabbur na mazingatio, lakini katika masala ya malezi, hasa katika zama hizi, aya kama hizi zinazoelekeza katika malezi haitakiwi uzipite hivi hivi. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yarzuqana birra walidina wa yuwaffiqana tarbiyata abna'ina tarbiyatan salima. Wa sallu ala nabiyyikumul karim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulika ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma waffiqna warzuqna birra walidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.
صادق الأقوال والكلم خبيت بالنور طينته لم يزل نورا من القدم. يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله.